Swala sio kupanda miti tu, swala kupanda na kuitunza. Lakini tumshukuru Mheshimiwa baba yetu wa taifa, Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere, ndiye alianza kupanda miti Dodoma. Bila Mwalimu Nyerere kupanda miti Dodoma, Dodoma isingekuwa katika mazingira kama haya. Dodoma ilikuwa ni jangwa, lakini aliamua toka miaka 40 iliyopita apande miti Dodoma. Marais wengine wote nao walifuata njia hiyo hiyo. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli na yeye yupo mstari mbele kwenye mazingira na ametoa agizo tupande miti, tupande miti, nchi iwe na uhakika wa kuwa na mazingira mazuri, akifuatiwa na makamu wake wa rais Mama Samia Suluhu. Nawapongeza tena NBC kwa namna walivyojitolea, na serikali nayo mkakati mkubwa sana. Taifa bila kuwa na miti, taifa litaangamia. Toka mwaka 1990 mpaka leo, mpaka mwaka 2010, kipindi chote hicho Tanzania imepoteza misitu takriban hekta milioni 8. Na hekta milioni 8 ni hatari, ni hatari kubwa sana kwa taifa. Tuwasihi wananchi watumie nishati mbadala. Serikali sasa hivi inaandaa utaratibu wa kupeleka gesi vijijini na majumbani ili wananchi sasa tuepuke kutumia mkaa kama njia ya nishati ya kupika vyakula majumbani mwetu.
Kwanza kuwashukuru wenzetu wa benki ya NBC kwa tendo hili la kuja kupanda miti. Lengo la jiji la Dodoma ni kupanda miti na si kupanda tu, ni kustawisha miche zaidi ya milioni 1.5 katika jiji letu la Dodoma. Na katika kikao cha mkoa cha RCC kilichofanyika, iliagizwa kwamba tushirikishe wadau mbalimbali, mabenki, taasisi mbalimbali za kiserikali ili kuweza kugawana maeneo katika zoezi zima la upandaji na ustawishaji wa miti kwa lengo moja tu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, kukijanisha Dodoma, kampeni ambayo ilianzishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunapenda sana kuwashukuru wananchi wa Swaswa ambao wamejitokeza leo kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba miti hii inapandwa. Lakini kwa niaba ya benki nzima ambayo tumekuja tumechukua wakati kuhakikisha kwamba tunapanda hii miti. Hii yote ni katika kuhamasisha wananchi. Leo tumetoa mfano, maana tulipewa miti 500, lakini tukasema 500 ni kidogo sana kwa sisi kuweza kupanda. Tumejiongeza tukaweka miti 1000 ambayo ni zaidi ya ile ambayo tulikuwa tumepangiwa kufanya, na baadaye tutaendelea kupanda zaidi na zaidi. Hii ni mwanzo tu wa kuonyesha kwamba tunataka jiji la Dodoma ambayo Benki yetu ya Taifa ya Biashara iko hapa, watu waweze kutambua na kuweza kufuata mfano. Kwa hiyo kuanzia sasa tukishirikiana na wananchi wa Swaswa, tena tumekuwa na bahati sana, maanake ni urefu kama kilomita 3 ambao utapanda hiyo miti 1000. Kwa wananchi wa Swaswa na sisi tutahakikisha tangu kupanda, kuhakikisha kutunza na mpaka miti itakapokuwa na kuwa mikubwa, sisi tutahakikisha tunaitunza sisi. Na tumewekea utaratibu ambao kila Jumamosi ya kila Jumamosi tutakuwa tunakuja kuangalia, je, miti inaendaje, je, inatunzwa vizuri, je, imekaa sawa sawa, na ile ambayo tutaona labda haikuota vizuri tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapanda mingine ili tuhakikishe katika miti 1000 yote inakuwa na kwenda juu.